Ule ugonjwa ulikuwa wa ajabu sana, na ndipo palitokeaga na tukio la tofali kudondoka toka juu, likadondoka mahali ambapo tunalia chakula pale dining, tofali likabomoa ndani, likadondoka. Wale wa kamati tendaji wanajua. Alafu sasa hiyo linadondoka, mimi siko hilo eneo, niko sebuleni hapa penye mapumziko, nimekaa, watu wanakuja wananisalimia, hata siwezi kuwajibu. Tofali lilidondoka, tukatafuta hilo tofali limedondokaje? Kina Kaminyoge wanapojenga walitegeshea tu, nani amelitoa kutoka kwenye eneo la ukuta mpaka likashuka chini? Hatukupata majibu. Na sikumbuka zile wiki 2 ambazo nilikuwa kwenye hicho kikaango. Haleluya. Utakuwa unakumbuka na dada mmoja nilipokuwa nimesimama tu hapa ninawashukuru watu wa Mungu kwa maombi, alilipuka kule akaanza kutoa na unabii. Unakumbuka alivyosema? Alisema tulitaka afe, tulitaka tumnyonge asiwe mzima kabisa. Alisema kwa wazi. Nikamwambia watu toeni nje, madiko na wakamshughulikia haraka haraka, wakamtoa nje. Alafu nikamwambia watu msimsikilize, nisikilizeni mimi. Kwani kipi unataka kukisikia kwenye sikio lako? Kwamba nimetoka kwenye hatari nikiwa mzima, ama unataka kusikia kwamba walitaka kumnyonga? Bwana Yesu asifiwe. Nilipita kwenye hilo eneo na niseme asante watu wa Mungu walioomba. Likaja likatokea mwaka jana lingine baya zaidi, hilo la ajali ambayo ilitokea nikiwa Vwawadei. Ile nilijua nimeenda. Leo naona mtu kumbe akiwa anataka kufa kuna namna anaona ishara. Kwenye ile ajali nilikuta kabisa ufahamu wangu haupo duniani kabisa. Zile dakika chache mara baada ya tukio la ajali, ufahamu unatimia, unakaa sawa. Niko hospitalini pale kwao, ndipo nakumbuka nilikuwa na mtoto nyuma ya pikipiki, namwangalia mtoto naye analia kwake, ameumia. Alafu ajabu sana, maeneo yale niliyoumia mimi ndio hayo maeneo mtoto aliumia. Nilikuwa na jeraha kwenye kichwa, mtoto alikuwa na jeraha hapo hapo. Nilikuwa na jeraha kwenye mkono, mtoto alikuwa na jeraha hapo hapo. Nilikuwa na jeraha kwenye mguu, mtoto alikuwa na jeraha hapo hapo. Kila eneo. Nikarudi kwenye niseme kitu hiki sijawahi kusema. Ile watu waliambatanisha na vita ya kuelekea Sinodi ya kanisa la Moravia, yalisema kwa wazi kabisa, yakawa yananipa hofu. Ngoja niwaambie kitu hamkijui. Mimi sipendi vyeo, sipendi. Hata sasa kungekuwa na namna ya kuniondoa kwenye nafasi ambayo kanisa imenipa, wakasema baki na watu wako wa Tunduma, au wakasema chagua kuwa katibu mkuu wa kanisa na kuwa mchungaji tu wa ushirika wa Tunduma, ningechagua haraka kuwa mchungaji wa ushirika wa Tunduma kuliko kuwa kwenye hiyo nafasi. Ile vita niliyokuwa ninaishuhudia tukiwa hapa sio vita ninayoiendea ndugu zangu, sio kabisa, vinatofautiana kabisa. Hata watu nitakaokutana nao wanatofautiana, uwezo na nguvu ni tofauti. Kwani mahali naenda bado nakumbuka nilikotoka, ni mahali naenda na wakumbuka watu hawa tulioishi nao kwa upendo, kwa kuvumiliana. Nini nataka kusema? Usiache kuniombea, usiache kuniombea, usiache kuniombea, usiache, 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 usiache. Sijasimama kama siasa, natamani ujue mahali naenda ni pagumu, mahali naenda ni pagumu, ni pagumu, sio pepesi hata kidogo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka kila neno nililolisema kwa ajili ya kukutia moyo kwenye wakati unaopitia ulio mgumu. Ninakumbuka kila neno. Kuna wakati niliwaambia usiombe tu kikombe kikuepuke, lakini omba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Uone wewe umesimama kwenye hiyo nafasi ili kunitia moyo. Na niombe kwenye ibada hii ya kuagana leo, hata kama hukunipenda, hata kama kuna mahali nilikuumiza, hata kama, usiache kuniombea, usiache kunibeba, usiache kuomba kwa ajili yangu. Walikuweko watu walitamani wawe kwenye hiyo nafasi, walitumia na nguvu kubwa kabisa, waliwaandaa na watu ili wawapigie kampeni na wawape kura. Haikutokea wakapata hiyo nafasi ya kuwa viongozi. Unapoenda kwenye hilo nafasi, hiyo nafasi sio tu nafasi ya kuifurahia, lakini unahitaji neema ya Mungu kukuficha kwenye kila kinywa cha adui. Unahitaji neema ya Mungu. Kumbuka wakati fulani ubize unatufanya tukose hata nafasi na muda wa kuomba. Tunduma mimi ni nyumbani, niombeeni. Msiache kuniombea. Nikishindwa nikafanya vibaya, elewa ushirika wa Tunduma umefanya vibaya pamoja na mimi. Niombeeni neema ya Mungu na ikae kwa wingi ndani yangu, ili kila katika utendaji wangu watu wamuone Yesu, wasinione mimi kwenye maisha haya na kwenye utumishi. Wamuone Yesu, wamuone Yesu. Yesu akaendelea mbele akawaambia wanafunzi wake kwenye sura ya 14, akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Hilo neno msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Alafu anasema naenda kuwaandalia mahali. Hilo ni neno Yesu anawaaga wanafunzi wake. Amen, watu wa Mungu. Anawaaga na wanawatia nguvu wasiwe na fadhaa, kwa sababu yeye anaondoka. Wasiumie, wasisononeke, bado.